Jemedari, na naomba unisaidie kitu. Pamba Jiji FC awali ilikuwa chini ya Goran Kopunovic, si ndio?
Yeah.
Na hivi sasa chini ya Minziro. Chini ya Goran Kopunovic ilikuwa ni Pamba ambayo sio tishio, ilikuwa ya kawaida, lakini hivi sasa chini ya Minziro unaiona timu iko compact, iko imara, inacheza mpira wa nguvu, wa kasi. Tunaweza tukatumia hii kauli kwamba makocha wazawa waheshimiwe, ama kuna vitu vya ziada ambao makocha wazawa pengine wanavifanya ndio maana timu zao zinakuwa imara uwanjani zaidi.
Makocha wazao si wangapi sasa kwenye ligi hivi, wako wangapi? Afu tuangalie timu zao zinafanyaje.
Pamba, JKT Tanzania, Namungo, Dodoma Jiji FC, hizo ni nne tu za haraka haraka hizo.
Prisons.
Tanzania Prisons,
Pamba wenyewe.
Mashujaa, Pamba shataja Mashujaa,
Mashujaa,
Fountain
Tano hizi.
Namungo amewataja.
Gate ameondoka.
Namungo tayari
Fountain Gate ameondoka.
ameondoka.
Unaona zilivyo chache nafasi zao.
Na nadhani KMC pia.
KMC, KMC ina kocha wa nje, Kali ni Mwingereza.
Yeye angukie kwenye makocha wazawa.
Hapana,
Coastal Union, Juma Mwambusi.
Kali ni Mwingereza.
Kwa walau ukipiga hesabu kama 7 hivi 8 hawako katika nafasi nzuri.
Nafasi zao. Kwa hiyo hadi ubora wao ni kwa kushinda mechi moja moja, sio? Yaani mimi nitegemea katika hiyo idadi mmoja awe katika pale juu na timu yake, ndio tuanze kuwapigia chapuo.
Na katika makocha hao labda Mwambusi yeye ndio anayeongoza, yuko nafasi ya 6 na Coastal Union.
Yeah.
Alama 21. Hapo time yoyote tu timu moja hapa ikishuka wewe wa 8. Ikishinda wewe wa 8. Basi.
Lakini Jemedari, ukitazama kwa mfano,
Na yeye ameikuta hiyo timu ikitoka kwa kocha wa nje.
yeah, kabisa Jemedari, ukitazama kwenye hizi Azam, Simba, Yanga, tunafahamu ukubwa wao, tunafahamu namna ambavyo wakati mwingine wachezaji, quality ya wachezaji waliokuwa nayo, na ndio maana ilifika hatua Mecky Maxime aliwahi kuzungumza kwamba hawa ambao mnawasifia hawa kina Rachid Taoussi, sijui kina Nabi, waleteni huku sasa, huku Dodoma Jiji FC wakutane na hawa wachezaji wa kawaida ili tupime ubora wao.
Yes. Yes.
Sasa
Sidhani kama ana hoja ya moja kwa moja, lakini siwezi kudharau maoni yake pia, kwa sababu tunaweza kutoa mifano ya timu ambazo ni za wastani na zimeenda zimechukua nafasi ya 4 kwenye ligi, Simba na Yanga wakiwepo na wakiwa na matokeo mazuri na waenda wakacheza mashindano ya kimataifa.
ana hoja. Yeah.
Kwa nini yeye asifanye hivyo?
Kwa mfano Jemedari, mimi nakuuliza swali hili. Wewe ni kocha,
Yes.
unaichukua kwa mfano unakwenda kuifundisha, tuchukulie mfano Coastal Union, na inakuja ofa ya Young Africans, wapi utachagua?
Yeah. Inategemea kocha anataka nini.
Ofa zipo mbili, Coastal Union, Jemedari Saidi tunakuhitaji, Yanga na Coastal Union, ama Simba na Coastal Union, ama Azam FC na Coastal Union, utachagua ipi hapo?
Ndio nasema inategemea kocha mwenyewe anataka nini kwa wakati huo. Anaweza kwenda Young Africa kwa sababu anaweza labda anafuata pesa, au Simba anaweza kufuata pesa, lakini akijua maisha yake yatakuwa mafupi. Sio? Anaweza akasema bwana, mimi nataka kutengeneza long term program ambayo itaionyesha nchi kwamba mimi bwana naweza kutengeneza timu ikawa imara.
Okay.
Nafasi hiyo Yanga au Simba wakupi timu itakapofanya vibaya, wakupi. Wala Azam wakupi. Si tunaizungumza Azam hawataki ubingwa, si ndio? Lakini nenda pale, ukifanya vibaya mechi 4 wewe haupo juu.
Ya, ni kweli timu ilikuwa kubwa sana.
Ushanielewa? Lakini timu ambazo zinataka kutengeneza na wewe uonekane kama ni kocha ambaye umekianza kitu mpaka kikaimarika ni hizi za wastani. Ndio maana hapa tulimpata kocha wa Auma yule, sasa hivi yuko Singida.
Ndio, yupo na mwibukano pale.
Akiwa Coast alipewa muda akaitengeneza timu ambayo ikaenda kuchukua nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa.
Yeah.
Nafasi aliyopo pale Singida, akienda na trend mbaya tu mechi 4, si tumemwona nani Aussems hayupo, ambaye alikwenda robo finali na Simba Champions League.
Yeah.
Unaona?
Na alishinda karibu mechi 8 mfululizo.
Kwa mfululizo.
Na Aussems nafikiri ni fitina tu amemuondoa pale, lakini matokeo yake yalikuwa mazuri.
Sasa mambo ya kufikiri nafikiri ni kitu kingine.
Ile kiuhalisia, kwa sababu
Kwa sababu Aussems kaondoka baada ya mechi ya Yanga, sio?
ukija kwenye matokeo Yalikuwa mazuri uwanjani.
Anyway, swali lako twende kwa Minziro na Kapunovic.
Ndio.
Ndio msingi wa swali letu.
Yes. Ndio msingi wa swali liko hapo.
Mimi sidhani kama Kapunovic naye alikuwa mbaya sana. Alianza na sare sare nyingi na nini, lakini tukubaliane wote kwamba ile timu ambayo yeye alikuwa nayo
Yeah.
Sio hii, yes.
sio hii iliyopo sasa hivi.
Oh.
Na jemedari hapo hapo ni kuongezee kitu. Taarifa kutoka Mwanza kule, kama unakumbuka kuna siku mimi nilikuja na mkeka mrefu sana hapa nilitumiwa na chanzo changu.
Yeah.
Kopunovic sio kocha mbaya.
Yeah.
Yeah.
Lakini kama unavyosema jemedari kwamba timu ilikuwa sio ile ile, lakini pia kuna matatizo yalitokea ambayo yeye mwenyewe pia alishiriki kuyasababisha.
Yeah, mengi tu. Kwa sehemu ya matatizo kwa sababu
Kwa sababu usisahau pia Kopunovic aliwahi kupita Simba na alifanya vizuri, walishindwana nadhani masuala ya malipo, sio?
Nakumbuka. Nakumbuka.
Yes. Na unajua Kapunovic alishakuwa kama mwenzetu hivi. Na yeye anaishi Kitanzania. Unajua alikuwa atoka Tabora.
Yeah.
Si ndio? Alikuwa Tabora.
Alikuwa Tabora United, yes.
Sawa. Kwa hiyo yeye tayari maisha yetu sisi yale ya Kitanzania na yeye anayajua.
Anayafahamu.
Akawa anaishi Kitanzania kwa sababu alikuwa anafanya kazi na Salvatore Edward Agostino. Ukizungumza na Salva namna kocha alivyokuwa anamtreat na mambo yalivyokuwa yanaendelea kwenye timu, yani uko unaona kabisa huyu kocha naye mwenyewe kwa sababu ameingia kwenye maisha ya Kitanzania watu watamnyoa time yoyote.
Yeah.
Yeah.
Na ni mwalimu ambaye mimi pia nilikuwa nimefanya naye kozi ya refresher. Tufanya wote kozi ya refresher ya Tanga ya wiki moja nafikiri. Tulikuwa wote. Na yeye kwenye kundi letu, yeye ndo alipewa kama head coach na sisi tulikuwa wasaidizi wetu, kwa sababu ukifika kule mnagawanywa kwenye group.
Yeah.
Kuna vitu aliwahi kufanya, tulikuwa na Rama Mswanzulimo huyu wa Singida.
Yeah.
Waligombana pale pale. Yes, na wote hao yes, na wote ni makocha wa leseni yake.
Rama ndugu yake Juma yule.
Na pale uliweza kujua kwamba bana huyu ni mtu wa namna gani. Sawa. Kwa hiyo ile kwenye unajua unaweza kuwa kocha mzuri, lakini sasa wewe pia kwenye management ya timu wewe upo. Kwa sababu you manage players na technical staff wako. Hapo panaweza kukusababishia pia matatizo. Kwa sababu kocha mzuri ni pamoja na kuwa na huo uwezo wa kumanage staff wako na players wako bila kuwagawa, kila mmoja ajisikie yuko sawa sawa.
Yeah.
Unajua hata timu wewe ndo mkuu wa mambo yote ya ufundi, mkuu ile timu yenyewe, so club team, wewe ndo mkubwa, wewe ndo una sauti. Kwa hiyo watu wote imani yao iko kwako. Una kazi kubwa kiasi gani? Coach sio mtu mdogo. Coach ni mkubwa sana na anashika imani za watu wengi. Anayecheza, mgonjwa, asiyecheza, technical staff, msaidizi wako wa kawaida tu. Wako coaches ambao wanaweza kusema kwamba mimi sitaingia mkataba kama msaidizi wangu hajalipwa mshahara au hajaingia yeye mkataba. Yuko coach ambaye anasema akishakubaliana yeye mambo yake, akishaweka basi yeye anakuachia wewe jambo lako peke yako. Sawa?
Lakini wa kigeni naona ndio wana misimamo hiyo sana kuliko wazawa.
Yeah.
Wazawa kumtetea msaidizi wake.
Kaka. Hujafanya nao tu kazi yao. Yes. Hapo ulichosema pia kuna tofauti. Wako ambao hata wa ndani na wana misimamo, na wapo wa ndani ambao akishaona mzigo wake umeingia jambo lingine la kwako wewe. Umeshaelewa. Kwa hiyo ile timu ilikuwa na mambo mengi na ilikuwa pia timu yenyewe imegawanyika pia hata nje. Juma anatokea Musoma lakini Mwanza ameishishi.
Yeah.
Anajua kulikuwa na wale Pamba asili, wale Pamba wenyewe. Alafu kulikuwa na Pamba hii, Pamba Jiji.
Jiji.
Watu waliondolewa kwenye uongozi.
Pamba ya RC.
Na wakamkumbuka mpaka Comrade Makala wakati fulani kwamba Makala ndo alichukua hii timu akafanya hivi.
Ndio.
Yeye kulikuwa na timu imegawanyika. Nani ndugu yetu yule Friends of Simba, nani yule?
Agila.
Agila ndo alikuwa mwenyekiti, na yeye ukimsikiliza upande wake kitu wakati huo.
Agila ndio.
Sasa hivi wale watu wameungana.
Yeah, kwa kitu kimoja.
Sawa. Kwa hiyo huku nje pia matatizo mengi yamepungua.
Na kuna wakati pia uongozi uligawanyika kwamba kulikuwa kuna watu wa Simba na
Yes.
Huo unaweza ukawa bado upo, huo kufutika ule sio,
kuna watu wa huo bado upo.
Yes, kwa sababu walikuwa wanasema Pamba ukiiona asili yake ni Simba.
huo huwezi kuisha, upo.
Lakini kulikuwa na watu wa Yanga wengi sasa kwenye timu. Kwa sababu unajua kwenye Yanga wao asili yao ni Toto.
Yeah.
Ushaelewa, na Pamba na Toto walikuwa
Na ukitaka kujua hilo, mechi zitakapokaribia sasa, si za Toto, za Pamba na Yanga, Pamba na Simba. Sasa hivi si bado wako wamoja sasa hivi.
na Simba. Yes, na ukitaka kuondoa hiyo, unakumbuka mechi ya Pamba na Simba na shutuma ambazo alizipata Mheshimiwa
Yeah, maneno kwa mengi sana.
RC.
RC. Shutuma zile alizipata RC, mimi pia nilizipinga. Unajua watu waliuweka uyanga wake mbele kulikoni uhalisia wa tukio lenyewe lilivyotokea.
Na ndio maana hata TFF walipokuja kutoa hukumu hakuguswa RC.
Yeah.
Waliguswa watu wa Pamba, waliguswa watu wa Simba ambao waliingia kwenye huo mzozo, lakini watu waliona huyu ni Yanga, ambayo sio kosa yeye kuwa mshabiki wa Young Africa au mwanachama, lakini alikuwa amekuja kufanya kazi ya URC tu, hakuingia kiwanjani akasema tuingia.
Yeah.
Kwa hiyo hicho kitu sasa hivi walau wamezungumza, wameondoa hayo mambo, wako sawa sawa.
Wamekaa sawa sawa
Kwa hiyo hata mwalimu yuko comfortable, lakini pia nipe credit mwalimu Minziro.
kabisa kabisa.
Sawa, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuikuta timu ikiwa iko kwenye hali ngumu bado akainua morali, akainua uwezo wao, work rate yao kiwanjani. Mwalimu Minziro ni mwalimu ambaye anapenda sana kazi.
Yeah.
Kwa hiyo hata mazoezi yake mengi yanakuwa ni ya kutengeneza sana mwili.
Yeah.
Kwa mechi yake uitegemee ni mechi ya kishindani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nakupa mfano, unamjua Ndairagije?
Yeah, Etienne.
Chiana.
Yes, alikuwa mwalimu wa Geita.
Mbao FC
Chukua Geita.
Yeah.
Geita ambayo Minziro alikuwa ametoka kuipandisha, alafu akapewa yeye.
Yay.
Akacheza baadhi ya mechi, akaondolewa. Tena aliondolewa kwa sababu timu ilikuwa inafanya vibaya, haifanyi vizuri. Yeye zilikuwa mechi sita hizo, ukimsikiliza Ndairagije anakuambia, oh, tumecheza na Yanga, sisi tumefungwa. Sasa sisi kunafikiri Yanga tutawafanyaje? Sisi tumecheza hapa, tumetoka sare hapa. Wale watu hawataki kusikia hiyo story, na timu ilikuwa imepanda. Na wakati inapanda ilikuwa inashinda karibia kila mechi, sio? Akarudishwa Minziro. Alirudishwa Minziro, Geita ilikwenda top 4. If you remember.
Yeah. Yeah, I remember.
Sawa?
Yes.
Sawa sawa. Leo Minziro amepewa Pamba ambayo imefunga Azam, na ukiiona, nilikuwa naangalia na mtu jana mpira na ananiambia bwana, da, Pamba wana timu nzuri sana. Lakini msingi wa timu ni ule ule, wameongezeka wachezaji wachache. Si ndio? Lakini pia imeongezeka hiyo kitu kutoka kwa mwalimu. Unajua mwalimu ndo anayetoa focus ya wachezaji wake wakati mwingine. Mwalimu wenu ni wa aina gani? Mwalimu wako wewe ni Conte, mwalimu wako wewe ni Arteta, mwalimu wako wewe ni Pep.
Yeah. Ama ni Pep. Yeah.
Timu ya Conte itachezaje? Timu ya Mourinho itachezaje? Kwa nini timu ya Conte haiwezi kucheza kama Pep? Lakini timu ya Conte inaweza kushinda kikombe, inaweza kushinda Champions League. Timu ya Mourinho inaweza kushinda Champions League. Lakini hata tabia za wachezaji wake hawako kama tabia za wachezaji wa Arteta. Kwa hiyo mwalimu pia anatoa sura ya timu.
Mimi nilichobaini, Azam ni vibonde kwa Pamba.
Azam.
Ni vibonde kwa Pamba. Unajua msimu huu wamekutana mara mbili.
Yeah, ndio.
Azam hajashinda mechi hata moja. Na mechi ya kwanza
Si ndio Pamba amevuna alama 4 kwa Azam. Yeah.
Pamba walifunga goli halali likakataliwa.
likakataliwa.
Kama unakumbuka mechi ilipigwa Chamazi.
Yeah, ni kweli.
Ile game Pamba alikuwa anashinda 1-0. Jana pia wamenyimwa goli halali na bado wameshinda 1-0. Kwa hiyo kama uhalisia ungetendeka, Pamba angechukua pointi 6 na aggregate ya mabao 3-0.
Yeah.
Yaani kama haki ingetendeka. Sasa kwa nini usiwaite Azam ni vibonde kwa Pamba? Yaani Azam ni vibonde kwa Pamba. Yaani hilo inabidi walijue mwanzo mwisho.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.